Kulikuwa na mada moja ambayo nilishare kuhusiana na kauli ya tajiri Elon Musk kuhusiana na swala la kwamba yeye amefika kwenye kipindi sasa anasema kwamba yule aliyesema fedha hainunui furaha au haileti furaha, basi alikuwa nini anajua anachokisema. Yaani kwamba kama tajiri amekubaliana na wahenga kwamba hela hainunui furaha. Japo wengi walikuja na swali la chap chap kwamba umaskini unanunua nini? Lakini ngoja nikupe sasa hii feedback ya mdau ambayo naona yenyewe alikuwa na make sense. Yaani kile ambacho nilikuwa nimeongea mimi, of course mimi niliquote tu mtu ambacho amekisema, lakini yeye alichokiongea pia kina make sense. Sasa ngoja nikwambie yeye amesemaje mdau. Mdau amesema kwamba money can't buy happiness if you have a chunk of it, but if you don't, money buys happiness. Yaani kwamba hela haiwezi kununua furaha kama unazo nyingi. Yaani kama wewe ni tajiri, hela hazinunui furaha. Akaendelea akasemaje? If you are poor, money brings happiness. Yaani kama ukiwa maskini, hela inaleta furaha. Akaendelea akasema middle class it somehow increases happiness. Yaani kwamba kwa watu wa katikati, daraja la kati, kwa namna fulani inaongeza furaha. Sio kuleta furaha, maskini inaleta furaha, ila wa daraja la kati inaongeza furaha. Ila mwishoni akamaliza akasema if you are super rich, money has nothing to do with your happiness. Find Jesus and be happy. Yaani kama wewe ni super rich, jamaa anasema kwamba tafute Yesu uwe na furaha, au kwa namna nyingine mtafute Mungu kulingana na dhehebu ambalo upo au dini au imani yako, mtafute Mungu wako au pale unapoamini zaidi ili uweze kuwa na furaha. Naona mdau ameweka vizuri, kile ambacho amekiongelea, lakini kwa kuweka labda kwa ufupisho au kwa mimi ambacho nimekiona ni kama jamaa amejaribu kusema hela kuna wakati inaleta furaha kutegemea na status ya maisha uliopo, na kuna muda ambao kutegemea na daraja la maisha uliopo, na kuna muda inaongeza, ila kuna muda ndio inaileta furaha. Sawa, sijui kama nitakuwa nimesema vizuri. Yaani kwamba hela kuna muda inaongeza furaha kwa watu wa daraja la kati, kuna muda inaleta furaha kwa maskini, lakini kwa tajiri hela haiwezi kuleta furaha. Nimerejea tena ili kuweka hiyo point clear. Lakini mimi nachokiona kwa asili ya binadamu ni kwamba watu wengi tumeweka furaha kwenye vitu ambavyo hatuna. Yaani kama kuna namna mtu kama Elon Musk anaona kwamba hela hainunui furaha au haileti furaha, maana yake ni kwamba ni asili ya mwanadamu kuweka furaha kwenye vitu ambavyo hana. Kuna mwingine hana uhuru wa kwenda sehemu yoyote anayotaka kwa sababu ya ile daraja la maisha yake, ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo yeye hawezi tu kwenda sehemu ovyo ovyo akatokea tu sehemu yoyote, kwa usalama wake sio nzuri. Lakini pia kwa maskini, kwa sababu hana hela, yeye anaamini kwamba akiwa na hela atakuwa na furaha, kitu ambacho yeye hajui akiwa na hela ni nini ambacho kitatokea, ila kwa sababu kile kitu hana, amejiwekea hivyo, yani amejitengenezea hiyo picha kichwani. Mtu wa daraja la kati, kwa sababu yeye ana hela inayomtosheleza kwenye mahitaji fulani, lakini kuna vitu anavikosa pia, yeye anatamani hela ili imuongezee furaha, japo sasa na yeye hajui hiyo hela ikipatikana kwa kiwango hiko ambacho anakifikiria inaweza isilete furaha vile vile. Kwa hiyo kwa mimi, kulingana na comment ya mdau, naweza nikasema tu kwamba watu wameweka furaha kwenye vitu ambavyo hatuvipati. Tunatakiwa tujifunze kuweka furaha zetu kwenye vitu vidogo vidogo. Tunatakiwa tujifunze kufurahia moment ndogo ndogo sana za maisha. Yaani moment ndogo ndogo tu za maisha. Tujifunze kushukuru pia. Yaani unajua furaha kuna muda inaanzia sehemu fulani. Yaani inaanzia kwenye wewe kujishukuru. Kuna kipindi ulikuwa unatamani sana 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 labda ununue kiatu cha aina fulani. Ukikinunua, ukikaa nacho wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukikizoea, unaona sasa hichi kiatu bwana hichi, unaanza kukanyagia na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho wewe hutokuwa na furaha. Lakini ukijishukuru, Kwa kujipatia. Yani kama jana sikuwa na uhakika wa kula kila siku, leo na uhakika lile jambo kila siku ukajishukuru na kuliona la maana, basi kuna namna linaweza likawa chimbuko la furaha. Sawa eh? Lakini kitu kingine pia, kwani furaha hasa ni nini? Labda hiyo mada pia nataka tujaribu kuchanganua ubongo. Mimi nitapata maoni yenu, kila mtu tu anaweza akaniambia kwa namna yake kwamba kwa yeye furaha ni nini. Alafu mimi nitakuja nitasoma kila mtu alichokisema kulingana na upeo wake au kulingana na yeye anavyoona. Lakini tu kikubwa tuache kuweka furaha kwenye vitu ambavyo hatuwezi kuvipata. Yaani vile vitu ambavyo hatuwezi kuvipata au viko mbali sana kwenye upatikanaji wake vitatutesa, kwa sababu tunaweza tukasubiri sana au tusivipate kabisa. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kufurahia vitu vidogo vidogo